Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wa Alhabibi Musab katika mwendelezo wa kipindi cha Ramadhani E-Knowledge, kipindi ambacho kinachokuhusisha masuala mbalimbali ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Leo nitazungumzia mada ya kuepuka kusema uongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie juu yake. Iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba mujanibu lil iman. Mtume anasema jiepusheni na uongo, hakika ya uongo kunamwepusha mtu na imani. Ukiwa sana unapenda kudanganya, unapenda sana kuongea uongo, basi unakuwa mbali na ile ladha ya imani. Imani kwako wewe inakuwa ni ngumu kuipata. Waqala aidan, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema tena mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshikie juu yake. Iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujuri yahdi ila nari wa ma yazalu rajulu yakdhabu wa yataharra alkadhiba hatta yuktabu inda Allahi kadhaba. Jiepusheni na kusema uongo, jiepusheni na kusema uongo. Hakika ya uongo unamuongoza mtu kwenda kwenye kufanya uovu, na hakika ukishakuwa muovu inakupelekea wewe kuingia motoni na kuacha mja kudanganya na anakusudia na ule uongo mpaka uandikiwa mbele za Allah tabaraka wa taala kwa huyo mtu ni mlongo sana, yani ni muongo mno, kwamba alkadhibu haramu lau kana mdhaha, uongo ni haramu hata kama unafanya masiala, unamfanya mwenzako masiala, aidha kwa kumzushia maneno au kwa kumdanganyia chochote kile. Huu ulimi wetu tuweze sana kuuchunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusiweze kudanganya. Tuongeni yale maneno ambayo yaliyokuwa mazuri, kalamu layina, maneno yaliyokuwa mazuri na maneno yaliyokuwa mepesi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usipende sana kumzulia mwenzako uongo, hususan tukikaa vijiweni au tukikaa katika sehemu ambazo hazina faida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Ramadhani E- Knowledge katika mada ya kuepuka kutukana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.